Mifupa mikavu inaenda kupokea uhai. Ukitaka kusoma pale, hiyo inakuwa ni Ezekiel 37, wakati ambapo Ezekieli aliambiwa na Mwenyezi Mungu, son of man, aliulizwa, can these bones live? Naye akasema kwamba ni wewe Mwenyezi Mungu tu unayejua. Na unajua wakati mwingine unaangalia situation, unauliza hii situation itaishi kweli? Unanipata? Hii situation itaishi? Ya? Hii hali yangu itawahi badilika? Hauoni uhai kabisa. Hauoni uhai. Na mahali ambapo hapana uhai, mambo yanadidimia. You see, visions zinakufa, ndoto zinakufa kwa sababu hakuna uhai. Lakini leo hii, Jumapili ya leo, nataka tukatae, unajua, kudidimia, kufifia, kubaki pale. Tukatae kutoinuka. Eti tukubali tu status yetu, tuseme hapa tu ndipo tu tuko. No, somebody must arise today, kwa sababu your tomorrow is better than your today. Unanipata vizuri? Your tomorrow is better than your today. So hivi ndivyo ambavyo nataka tutangaze ya kwamba mifupa mikavu inaenda kupata uhai katika jina la Yesu. Mambo ambayo yamekufa katika maisha yako, iwe ni kifedha, iwe ni ndoa, Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Alfajiri kubwa namna hii tunashirikiana katika neno hili Jehova, tukiwa tunasimama na neno la Ezekieli 37. Ukauliza, Mwenyezi Mungu, ukauliza mtumishi wako Ezekiel kama mifupa hii inaweza kuinuka na kuwa hai na kusimama tena. Ezekiel akakwambia kwamba unajua, na ukamwambia tabiria, nena kwa mifupa hii. Asubuhi ya leo kuna mambo baadhi ya mambo ambayo huenda yamekufa katika maisha yetu, katika mataifa yetu, lakini leo hii tunatangaza uhai. Come on, zungumza uhai, zungumza, nena, nena uhai, anza kuita uhai katika mambo yako. Tunashirikiana pamoja Jehova, tunatangaza uhai wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza uhai wa Bwana katika mataifa, tunatangaza uhai wa Bwana katika taifa la Kenya, katika mataifa yote. Korona, wewe sikiliza, tunajua umetuhangaisha, lakini dakika zako za mwisho mwisho ndizo hizi. Ni kwa sababu tunaenda kuinuka tena, tunapokea uhai. Wale ambao ni wagonjwa na watangazia uhai wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Walio katika ndoa, ndoa zingine ambazo Bwana zimekufa, zingine zimepigwa na mapigo, na mapigo ya aibu, mapigo ambayo hayaeleweki. Lakini asubuhi ya leo ninatangaza uhai wa Bwana. Pokea uhai katika ndoa yako. Nasema pokea uhai katika hii ndoa katika jina la Yesu. Ninaondoa aibu, ninaondoa mafarakano, ninaondoa mipango ya kando, ninaitisha uhai kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Wewe ndoa sikiliza, inuka tena. Aibu is not your portion. Pokea uhai na usimame tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, ninatangaza uhai hata katika makanisa, katika viongozi wetu wa kidini. Ninatangaza uhai katika viongozi wetu katika serikali. Ninatangaza uhai katika miji yetu. Ninatangaza uhai katika mitaa yetu. Ninatangaza uhai katika kituo hiki cha Milele FM. Ninatangaza uhai katika kampuni ya Mediamax. Baba, ninatangaza uhai kwa kila ambaye ananisikiza na kwa kila ambaye ananitazama. Fedha zako zipokee uhai, maisha yako yapokee uhai. Wewe si wa kufa, inuka, kung'uta mavumbi, songa mbele, ingia Galilaya katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Receive it, receive it, receive it in Jesus mighty name. Mtu anisaidie kusema amen and amen and amen. Indeed, tunapokea uhai wake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajua, let me tell you something, eh? Kuna vitu ambavyo unafaa kukataa. Ya, unakataa tu. Wewe usiangalie kifo kinakuja, usiangalie kudidimia kunakuja, usiangalie mambo ya ambayo yanakukosesha, yanakuja tu, unaya invite, unayaangalia, unasema ni sawa, tunajua tu Mungu atatenda. No, you must stand and take it by fire, by force. Na ndio maana kila wakati tuko hapa katika madhabahu haya tukifanya Galilaya Declaration. Today we are not dying, we are living to declare the goodness of the Lord in the land of the living, na tupokee baraka zake Mwenyezi Mungu mpaka Galilaya. Receive uhai katika jina la Yesu Kristo aliye hai.